Sana Weasel Watu behind MSC, we been here. E bana, kama huja subscribe bado, basi chukua hatua ya kusubscribe, pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata vitu vingi zaidi. Jaivah, Jaivah. E bana, Jaivah, inakuwaje?
Bwana kama kawa mzee.
Unyama.
Oh, good bro.
Tetesi za watu bwana, wewe sio mbongo kabisa, wewe ni msauzi. Hivi hiyo kitu ikoje?
No. Mimi ni Mtanzania kabisa 100%, yes.
Jaivah, sema vizuri bwana, hata uongeaji wako watu wameutilia mashaka, wewe bwana sio Mtanzania kabisa yani.
Bwana, mimi nimezaliwa Amana, Dar es Salaam. Yeah, enzi hizo ni wilaya ya Kinondoni pale Mburahati, kata ya Mburahati I mean. Kwa hiyo sidhani kama kuna mzulu ukija kumuuliza anaweza kukujibu hayo yote. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambayo umeisikia kwamba bwana wewe sio Msouth Africa kabisa, wewe ni Msouth Africa, umeisikia kitu kama hiyo?
Nimewahi kusikia actually, yani most of the people ambao nakutana nao, so maybe fans or just other people ambao unaweza kukutana nao tu in different circumstances, so wanahisi tu maybe you're not Tanzanian, labda wanahisi labda ni Mzulu au labda wewe ni some wanahisi labda Nigeria and stuff, lakini no, I am Tanzanian kabisa 100% kabisa.
Lakini tetesi pia zingine zinasema kwamba Jaivah kupitia sauti yake ni mtu wa kwanza Bongo ambaye anatongozwa zaidi. Hiyo kitu imekaaje hiyo?
Maybe mzee, kweli inawezekana aliyefanya takwimu hizo kidogo anaweza kawa na ukweli. Yeah.
Na wewe umeshaamini kwamba sauti yako ina mvuto sana kwa watoto wa kike?
Yeah, yani one way or another, yo before nilikuwa nachukulia poa, lakini sio poa hata kidogo, ni kweli kabisa. Yani it's chaotic huko, DMs wapi, Snapchat wapi, it's chaotic. Na matatizo makubwa. Yeah.
E bwana, matatizo ni makubwa. Issue ya wewe na Aba, mahusiano yenu yakoje? Mnafanya kazi au ikoje ile? Au tangu umekuwa Jaivah sasa ile unafanya kivyako na anafanya kivyake?
Yeah, sisi we still family and I think since 2021, something like that, nilihamia lebo nyingine ambayo ni Be Extra, and I've been working with Abba ever since though, and we've never like left each other, kwa sababu mimi nipo na mdogo wangu Mario, nipo na mdogo wangu Abba, nipo na mdogo wangu Chino, we family and we've been like that ever since, na bado mpaka sasa tupo hivyo hivyo. Kwa hiyo whether niko under labda management fulani doesn't mean that I'm not working with Abba anymore. Yeah, mi nafanya kazi na Abba kama kawaida kwa sababu tunakutana kila siku, kila siku. Yeah, before releasing a song Abba ataisikia, sometimes Abba atasikia wakati na rekodi, Abba sometimes atanirekodia. Umeelewa? So it's one and the same, naweza nikasema, though we are in different labels and stuff, but we still work together as family.
Ukiacha mahusiano ya kazi, mna undugu wote?
Na but yeah, he's my blood brother kabisa, he's my younger brother. Mimi nazaliwa nafuata yeye. Yeah.
Hiyo ina make sense kinoma noma. Kwa hiyo mnafanya kazi kiundugu ile.
Yeah. Yani ni kitu kizuri. Mimi I'm happy ona Abba being my younger brother kwa sababu tumekuwa tukifanya vitu ambavyo vinalingana, kwa nadhani naweza ukaona urahisi wake uko wapi. Yeah, kwa sababu mimi nipo kwenye industry moja na yeye yupo kwenye industry hiyo hiyo. Kwa mara nyingi unajikuta mna cope. Umeona, la sivyo inawezekana ningekuwa ni yule brother fulani ambaye niko benki huko labda meneja au nani, mwisho wa siku sasa, au mkurugenzi wa kitu fulani, naanza kumpigia dogo, ah, dogo unahangaika sana, unazingua, unajua. Lakini no, tupo kwenye industry moja, so hata ukaribu wetu ni mkubwa kwa sababu tunafanya jambo moja.
Mario ni ndugu yako pia, Chino naye ni ndugu yako. Ilikoje lile bifu, lilishaisha au bado linaendelea?
No, there is no before. Umesikia tena wapi? Umesikia tena wapi?
Oh, amani amani.
Amani amani. Eva, you know, there's there yani I'll tell you one thing, right? Sisi ni binadamu, right? Binadamu tumeumbwa kukosea ili kujifunza. So maybe mimi, maybe Chino, maybe Mario, sitaki kusema nani anakosa nani hana, lakini in case kuna yoyote aliteleza popote, ana nafasi ya kuteleza ili aweze kujifunza, ili aweze kuwa bora zaidi. Yeah.
Connection yako ambayo ulimpa mdogo wako Nyori ikoje hiyo connection?
Ni actually mimi I'm happy I never knew kama nimewahi kumpa connection.
Mashua kama haya.
Oh, okay, yeah. Hiyo ni jambo zuri sana. Mimi na enjoy kwa sababu I think before, ukiacha kila kitu, I knew Nyori kwenye sehemu tofauti tofauti tunakutana, "Brother vipi, brother vipi?" Na ni kijana mmoja kati ya vijana ambao wanaheshima sana. Bwana kama kawa na nini na nini, tangu enzi hizo hajawahi kuleta miusho yoyote, na amekuwa ni kati ya vijana ambao wananisupport kupita maelezo. I think you've seen him kwenye video yangu ya Soup, yupo na ni kati ya yeye pia ameshiriki kwenye kati ya vipande ambavyo vinapendwa zaidi kwenye ile video. Lakini ukiacha hivyo, kila nilipokuwa nikienda kwenye show zangu na nini na nini na nini, mara nyingi sana either nitamkuta Nyori au Nyori atanipigia wakati niko njiani, ama Nyori atanipigia masaa 8 kabla ya hiyo show kwamba, "Brother, kule saa ngapi nitakuwepo hapo." So he's been a supporting kid, unajua, tangu nimemjua, and I don't think it's bad me returning the favor, right? Kwa hiyo ndo maana hata nilipopata shows huku Mbeya, Chunya, ona Makongorosi, nikaona why not. And na uzuri pia wali mention jina lake pia dakika za mwisho kabisa, "Bana Nyori ile vipi?" Nikasema ni mdogo wangu kabisa and I can call him one phone call away. Na ni kweli nikampigia mdogo wangu, hana kazi, basi ndio unapomuona wewe tupo naye hapa.
Chimbo la madini Chunya, Tanzania, umefika hapo, umepokelewaje mzazi?
Ah, bwana, love ni kubwa sana and unajua mimi sikuwahi kufika, unajua, Mbeya kabisa, yani in general sikuwahi kufika Mbeya. Mara zote nilikuwa nakomea labda Mafinga, hapo wapi wapi wapi, lakini Mbeya imekuwa inanitoroka toroka. Kwa hiyo mara yangu ya kwanza and na mapokezi ni mazuri sana. Najua first time coming to Mbeya and